Ndugu zangu mnaofuatilia madarasa haya popote pale tulipo katika ulimwengu wetu huu, leo nimekusudia nielezee uchawi wa bukura. Kwa Kiswahili cha Kitanzania huku tunaita bukura, japo nao wengine wanaita chuma ulete, Yaani nakusudia uchawi wa kupoteza pesa, uchawi ambao pesa zinapotea. Unafanya biashara we dukani, unauza sana, lakini baadaye hauoni pesa. Pia vile vile umechukua pesa yako umeiweka ndani kwako kama akiba, unaenda kuangalia unakuta zimepungua. Huu ni uchawi mbaya sana. Kutokana na ubaya wake katika jamii na madhara yake katika jamii, nimeona niuzungumzie huu japo kwa uchache, nikueleze na namna ya kuweza kukabiliana nao, japo kwa uchache, kwa nia ya kile ambacho nilichokusudia kukupa zawadi ili uweze kuwa nacho. Ndugu zangu, uchawi huu wa bukura ni uchawi ambao una madhara makubwa tu. Wako baadhi ya watu wameacha wake zao kwa kuamini kwamba wake zao wamewaibia pesa, na wako wengine wamewafukuza waume zao kwa sababu walikuwa na uwezo, lakini anahifadhi pesa, anakuta pesa zinapotea, anahisi mpenzi wake au mume wake, kwa maana ndiyo mwizi anamwibia. Wako wengine kwenye maduka walikuwa wamewaika watoto wa dada zao, watoto wa ndugu zao, lakini walipoona kwamba wanafanya biashara alafu kisha pesa hazionekani, wakahisi kwamba wale wafanyakazi au wale watoto wa ndugu zao kwamba ni wezi wanawaibia pesa, kisha wakawafukuza. Lakini kumbe muda mwingine mtoto wa watu maskini sio mwizi. Kumbe muda mwingine mke wako sio mwizi. Kumbe muda mwingine watoto wako sio wezi. Lakini sababu kubwa, kuna wizi wa nguvu za giza. Kwa maana kuna pesa ambazo zinaibiwa katika njia ya kichawi au katika njia ya kijini. Hii ndio njia ambayo nakusudia nikueleze wewe uanze kuzinduka sasa hivi na uwe makini sana. Na njia hii, wale wezi wanaoiba namna hiyo pesa kwa njia ya nguvu za giza wanatumia namna nne. Njia ziko nne au muda mwingine zinaweza zikapatikana zaidi ya nne, lakini hizi nne ni zile ambazo nimezifanyia utafiti katika jamii tuliyokuwa nayo. Watu wengi wanalia, tukagundua ni njia hizi nne ambazo ndizo ambazo zinawasumbua sana. Namna ya kwanza huwa wanamtumia, kuna jini anaitwa Ghul. Ghul ni jini katika majini wakubwa sana na ni majini katika majini wezi. Huyu jini Ghul ni jini ambaye japo anafanya kazi nyingi sana jini Ghul. Ghul anahusika na masala ya vifo vya ghafla, lakini leo simzungumzi Ghul katika upande wa kudhuru watu, kuwatesa, kuwaua. Simzungumzi katika daraja namna hiyo. Leo namzungumzia Ghul pale anapotumika kwa ajili ya wizi kwa namna moja ama nyingine. Huyu jini Ghul yeye anafanya kazi sana pia vile vile ya kuiba pesa za watu. Mwingine anamtuma nenda akachukue pesa, anakwenda sehemu fulani, pesa zilipowekwa anachukua hizi pesa kisha anaondoka nayo. Wenzao ukakuta pesa zinawekwa hata mbili, mfano wa hivi zimewekwa mbili, ndivyo sehemu fulani unahifadhi. Yeye akija, kawaida yao wale, basi anaambiwa chukua moja, kwa hiyo anaweza akachukua moja. Lakini baadhi ya wengine wale ambao wana roho ngumu kabisa katika nguvu za giza, anaweza akamwambia bwana akachukue zote kwa pamoja. Mtu anakwenda anakuwa anachukua, hatimaye baadaye wewe jini linakwenda linachukua, wewe baadaye ukiangalia akiba yako hauoni kitu. Kwa hivyo huu wizi wa pesa ambao ulioenea katika jamii tuliokuwa nao ni wizi mbaya sana. Lakini pia njia nyingine, wengine wanatumia njia ya, kuna ndege mmoja anaitwa bundi. Bundi yule huwa wachawi wanakuwa wanamchukua, wakishamchukua kuna sehemu moja anachukuliwa katika macho yake mawili yale, jicho moja wanachukua, sikwambii jicho gani hapa. Wakishachukua lile jicho, baada ya kulitengeneza likawa unga, wanachanganya na kitu kingine fulani na vitu fulani fulani, kisha wanapokuwa wanapakaa katika miili yao wanakuwa hawaonekani. Pale anapokuwa haonekani, yeye mwanga mwenyewe anaweza akaja mpaka sehemu yako ya biashara. Wewe unafanya biashara, unauza, unachukua, unanunua, unafanya hivi na vile, sawa. Basi anachofanya ni kwamba moja kwa moja yeye anaingia sehemu ya kwenye drawer, anapita kama vile duka la kwake, anaingiza mkono, anachukua, alafu kile alichokuchukua anakuwa ni mwenye kuondoka nacho. Baadaye wewe katika mahesabu jioni, unapopiga mahesabu katika mauzo yako, unashangaa umeuza sana, lakini pesa haionekani.
Tunasema hili ni tatizo kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia njia nyingine inatumika ni njia ya paka. Paka na pia anatumika sana, sawa? Paka au pamoja na mbwa mdogo mdogo ambaye bado macho hayajafunguka. Wanatumia sana njia hizi katika njia mbaya za kumuuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu nakwambie, kama wewe unafanya namna hiyo, tabia hiyo acha ya kuwaibia watu, Tafuta njia iliyokuwa ya halali, tafuta njia iliyokuwa ya kheri. Kwani mpaka ufanye ushirikina umuibie mwenzako, unakula mali ya dhulma, itakusaidia nini wewe? Lakini pia vile vile njia nyingine anayotumia mtu anaweza akaja kwako na shilingi 2000, 2000. Hii 2000 hii anakuja anakupa, anataka kitu hata shilingi 500, kitu cha shilingi 1000. Anapokuwa anatoa ile pesa, wewe akili yako kwa wakati ule unasahau kabisa kama umepewa shilingi 2000, unadhani labda umepewa shilingi 10,000. Kwa hiyo katika kurudisha chenchi unakuta unarudisha chenchi 9,500 hivi au 9,000 na kiasi kadhaa, kumbe au 8,000 na zaidi, kumbe wewe pale umepewa shilingi 2,000. Tunasema huu ni uchawi mbaya sana. Uchawi wa kudhulumu haki za watu ni mbaya sana huu. Uchawi wa kuiba huu ni mbaya sana. Uchawi wa kopera huu ni mbaya sana. Kwa nini ukopere wewe? Kwa nini wewe uwe chuma ulete bwana? Tafanya kazi ya halali ndugu yangu, usifanye kazi ya haramu, ni mbaya. Tafuta riski ya halali, riski ya halali. Kwa sababu gani? Leo unakula riski ya haramu, lakini hujui wewe utakufa lini. Inawezekana unaanza kula riski ya haramu, mauti yakakukuta, utakuwa umekufa vibaya ndugu yangu. Kwa hiyo jilazimishe sana kutafuta riski ya halali kwa yule ambaye mwenye tabia ya kufanya kazi ya kukopera popote pale alipo. Lakini pia njia nyingine ambao wanakuwa wanaitumia vile vile, wanakuwa wanatumia njia ya mizukule. Kuna viumbe ambao wanaitwa mizukule. Ukisikia mzukule, mzukule ni vitu ambavyo vipo ndugu yangu, vipo kabisa. Lakini mizukule hii au mandondocha kwa lugha nyingine, inapokuwa inachukuliwa, wale watu ambao baada ya kuichukua wanaitumia kwa kazi mbalimbali. Miongoni katika kazi wanaotumia ni katika namna ya kuiba mali za watu. Lakini moja katika njia wanaotumia, yule mzukule wanaweza wakampakaa udongo wa mti mmoja unaitwa mbaazi. Nafikiri kuna mtu unaitwa mbaazi, kama unaojua basi naomba ujue vizuri. Mbaazi ni mti ambao una majina mengi, unaitwa mfichua siri, unaitwa kadhalika vile vile mama wa miti. Mbaazi ndio mti ambao saa 12 asubuhi kunakuwa kuna shetani anakaa katika mti wa mbaazi, shetani wa kike aliyevaa nguo nyeusi. Lakini kisha shetani yule anaondoka, anarudi tena saa 12 ya jioni. Maana yake kila saa 12 asubuhi, saa 12 ya jioni yule shetani anakaa katika mti wa mbaazi. Na mbaazi ndio mti ambao unaitwa mfichua siri. Mbaazi ni mti ambao ukitaka mchawi akikuangia achezee bakola, ukitumia mbaazi anapigwa bakola. Mbaazi ni mti ambao ukitaka mchawi umuone live kama unavyoniona, vile vile unaweza ukamuona mchawi huyo kwa kutumia mti wa mbaazi. Mbaazi ni mti ambao ukitaka mchawi anapokuja nyumbani kwako atandikwe fimbo mpaka achanganyikiwe, unaweza kutumia mbaazi, jambo hilo likatokea. Mbaazi ni mti ambao hata kama umefungwa vifungo vya kichawi vipi, unaweza kutumia mbaazi, vifungo hivyo vikaondoka. Lakini leo si siku maalum ya kuzungumzia maajabu ya mti wa mbaazi. Nachozungumzia leo ni kukopera. Kwa hivyo huwa vile vile wanatumia udongo sasa uliokuwa chini ya mti wa mbaazi. Ule mti wa mbaazi ulipootea pale pale ulipoota, ule udongo mizizi ulipokamata, wanachukua ule udongo, wakishachukua vile vile wanakuwa wanafanya vitu vya fulani fulani kiasi ambacho anakuwa ule mzukule haonekani. Mzukule anapokuwa haonekani, anakuja mpaka nyumbani, anafanya anayofanya nyumbani kwako, kama chumbani kwako unapoweka pesa, anachukua pesa anaondoka nazo. Pia vile anaweza akaja sehemu ya biashara yako, anachukua pesa anaondoka nazo. Hii ni katika miongoni mwa njia ambazo anazotumia watu wa kubukura au chuma ulete. Japo namna ziko nyingi, lakini hizi nne ndizo ambazo nimekusudia nikueleze. Kwa hivyo kama una tatizo hilo, ndugu yangu, kuwa makini sana. Lakini kuna wengine wao wametengenezewa namna ya kubukura kwao, kupotea kwa pesa zao. Yeye akipata pesa akili inamluka. Namna alivyolegezewa, alivyologwa, yani bukura yake jinsi ilivyokuwa ni ya kumharibia tu matumizi ya pesa ya ovyo. Yani anapopata pesa mtu huyo hashauriki, hata ushauriwe na mama yake, hata ushauriwe na kaka yake, hata ushauriwe na mkewe, hata ushauriwe na mumewe, hawezi kushaurika kukubali hata kwa namna moja ama nyingine, mpaka pesa ziishe ndio utakuta anaanza, bwana Pesa zimeniisha, kwani imekuwaje? Kwani mimi natumiaje pesa jamani? Unaona, yani maana yake yeye mwenyewe hajijui kwa wakati ule mwenye pesa, ila zikiisha anaanza kujilaumu kwamba pesa katumiaje. Hili tunasema ni katika uchawi vile vile mbaya sana ambao watu unawasumbua sana. Wewe uliathiriwa na uchawi wa namna hiyo, ziko njia nyingi sana za kujisaidia, nyingi sana sana sana. Lakini njia mojawapo, ile sehemu yako ya biashara isomee, kusoma pale kuna visomo maalumu, visomo vya kuondosha mambo mabaya, kisha baadaye unasoma visomo vya kinga, masomo ya kinga. Moja katika kinga ni Ayatul Kursi. Ayatul Kursi unaposoma katika pembe ya sehemu yako ya biashara, mbaya hawezi kuingia, wala jini hawezi kuingia, wala mzukula hawezi kuingia kuleta matatizo katika maeneo ya biashara yako. Sawa, hiyo ni Ayatul Kursi. Lakini kuna mwingine hajui namna kuisoma Ayatul Kursi, mwingine hajui. Kama nilivyokuambia, njia ziko nyingi. Kuna njia vile vile za baadhi ya madawa ya miti fulani ambayo unaweza ukatumia. Kuna madawa mengine vile vile ya mafuta fulani unaweza ukatumia, tatizo lako likaondoka. Lakini kwa leo nimekupa njia moja ya kutumia Ayatul Kursi. Ipendelea kuisoma hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda. Kama una tatizo la kupoteza mapesa, una tatizo la namna hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuliondoa. La, uwezekana labda unasema unataka kuuliza swali kwa hiki nilichokuzungumzia, au una maoni fulani, au uwe uko popote pale duniani, hujui saa nyingine muda mwingine wewe sio Muislamu, lakini unataka usaidiwe, nitakushauri unitafute kwa namba zifuatazo. Nipigie simu kwa namba ya 0716 447727, 0716 447727, au kwa namba yangu ya Voda ambayo ni 0762 66 40 94, 0762 66 40 94. Kwa wale ndugu zangu waliokuwa nchi za nje, Marekani, Saudi Arabia, Maskati, Qatari pamoja na nchi mbalimbali, South Africa, Congo na kwingineko, wale waliokuwa maeneo ya mbali, unipigie kwa kodi namba ambayo tunaotumia Tanzania ni plus kwa maana alama ya jumlisha, alafu 255 716 44 77 alafu 27. Ukinipigia inshallah basi tutawasiliana. Ni mimi ndugu yako Sheikh Salmanu Ngusura, nakuletea haya kutokana na jamii tulivyoona ilivyoharibika na namna watu wanavyoteseka. Ndio maana nimekusudia kukupa faida kwa uchache, na pia utakaponiuliza nitajua namna ya kukusaidia hata kama uko nchi gani duniani. Ziko njia naweza nikafanya nikakusomea dua hata kwa njia fulani fulani, wewe uko huko Mwenyezi Mungu akakuondoshea matatizo. Kwa hiyo huduma zetu tunazitoa hata kwa watu waliokopo nje na Tanzania, uko nchi ya mbali, tutakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo inshallah, kwa haya machache, uchawi wa kukopera ni jambo baya. Kama unajiona unafanya tabia hiyo, acha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apendi sana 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 jambo la uchawi, Allah analikataa sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.